Na shughuli bado haijaisha, UBAYA UBWELA bado upo. UBAYA UBWELA tumewakabidhi watoto wetu, wadogo zetu Azamu wanauendeleza UBAYA UBWELA.
Kwa nini ulishindwa wewe?
Kushindwa ujue siku zote mtu mzima ni dawa. Ameona isitoshe asishindane shindane sana akatoa jasho, kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho kipo ambacho kinachoendelea. Tuna ligi ambayo inakaribia kuanza. Nyuma ngao au ile ngao iliyooza sisi hatuwezi kugombea. Tumeamua kuachia wadogo zetu Azam wagombee ngao iliyooza.
Mara ya tatu mfululizo unapigwa na Yanga, kwako wewe ukiwa kama mwanachama na shabiki.
Mara tatu mfululizo mechi za mwaka jana ni mechi za kununulika ambazo zilinunuliwa na wachezaji ambao wengine wamefunguliwa maduka ya jezi, wamejaza kwenye maduka yao, lakini sio haba, tumewatoa kwenye timu yetu, tunaanzisha kikosi upya. Kuna wakina Debora Fernandez, wakina Steven Mukwala, wakina Huaua, wakina Okojefa, wakina Chamo, wote wametulia. Wale hawajui kuongea Kiswahili, sio kama wale ambao wanaenda kununua watoto wa Mbagala, ukimkuta kuna milioni 200 anakubali, unaenda kumfungulia duka.
Kwa hiyo alofunguliwa duka ni mchezaji mmoja, Aishi Manula ndo kafungua duka la kwake mwenyewe. Kwa ajili gani unasema amefunguliwa?
Sasa mimi hapa sijaongea tu, wewe peke yako ushamjua. Maana yake kumbe kile kitu ni cha kweli. Maana yake mimi sikumtaja huyo mtu, umenitajia na kweli Aishi Manula alipewa.
Nimekwambia aliyefungua ni mtu fulani.
Na ndo kweli ndo yeye, hakuna masuala ya kuficha. Ndio maana kama ni mchezaji ambaye alisaulika kwenye siku ya Simba Day kutangazwa, amekuja kutangazwa baada watu washamaliza kila kitu, na kuna mchezaji tulimsahau bwana anaitwa Aishi Manula. Yule kweli alichukua hela. Wewe jiulize kama kweli unapenda Simba, ulikuwepo nje hadi miezi 6 nje, hujacheza mechi hata moja. Mechi ya dabi unakuja kwa ucheze wewe unakubali kuingia. Ujue ndo kuna watu walimtumia. Sawa vizuri, na ndio maana mashabiki wa Simba wa mwaka jana tulipata tabu, lakini mwaka huu tulivyojua matatizo yapo wapi, hatukupata shida, tumenyooka, tumekuja kwenye mechi yetu na Simba imefungwa, lakini bado sisi tupo. Wao wanachukua hela na sisi bado tupo, tutaipenda Simba, tutakufa nayo na tutazikwa nayo mimi mpaka naingia kaburini. Hamna timu nyingine kama ya Simba.
UBAYA UBWELA.
UBAYA UBWELA upo na nimeuvaa hapa leo. UBAYA UBWELA upo. Yaani unaona UBAYA UBWELA nimeuvaa leo. UBAYA UBWELA huu hapa. Nimeuvaa UBAYA UBWELA na mzee wa ungo bado naendeleza.
Je, leo umekuja kuangalia mshindi wa tatu au umekuja kuangalia finali?
Mimi kikubwa leo nimekuja kuangalia mechi zote. Simba tumekuja kuangalia kina Dibla Fernandez, tumekuja kuangalia wachezaji wetu muendelezo, sababu bado hawajapata muunganiko. Mechi ya leo inaweza kawaletea fitness na wakacheza wakajipata, kwa sababu tuna muendelezo, kuna ligi inataka ianze. Simba kwa sababu wachezaji wetu ni wageni, ndio timu ambayo ilosajili wachezaji wengi ndani ya Tanzania. Maana yake tumewasajili wachezaji ambao wa ndani na wa nje, wachezaji kama 15 hivi, sijui 13, maana yake wote wageni hawajapatana. Lakini leo mechi ya leo tunataka kuangalia mpira uliotakasika, kwa sababu mpira leo wa saa 9 ndio mpira ambao utakuwa mpira mzuri kuliko mipira yote duniani.
Finali je?
Finali itakuwa sio nzuri kwa sababu finali ni mechi ya uchawi. Mimi nakufasiri, mimi mechi ya juzi ile mimi nimepigwa bonge la kombola, nimekuja kushtuka dakika 90. Nakwambia kabisa nimekuja kushtuka dakika 90, nimepigwa bonge la kombola, nimekutana na nyau jeusi hapo kati getini. Mzee wa ungo mimi nashindwa kuelewa hata mechi yenyewe ilivyoisha, sijui imeishaje.
Wewe ndo mzee wa ungo tena unapigwaje kombola?
Wamenizidi kaka. Yaani wamechukua nyoya zangu kitambo tu, kumbe mimi nahangaika hangaika washanichukulia kitambo. Juma Yanga washaitengeneza mechi. Mzee wa ungo mimi nafika mwisho nikapigwa kombola, bonge la kombola naambiwa. Nimekuja kushtuka dakika 90 mwisho wa picha, lakini nimekubali. Kuanguka sio kuteleza. Bado tupo mashabiki wa Simba, tunaendeleza muendelezo. Mzee wa ungo mimi naongea 2024 2025 kombe la kwetu. Kama mtu atabisha tuje tuongee hapa.
Unaweka dhamira gani?
Dhamira ambayo niliweka mimi naijua. Mimi ndo rais wa Kilindi mkoani Tanga, wananijua kabisa. Au Mzalamu asigale muno, asiale muno. Acholile kachola. Mimi ndo Mzalamu OG na mguu OG kutoka Tanga.
Ai bwana, shukrani.
Nashukuru kaka.